Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wassalatu wassalamu ala habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallim tasliman kathira ba'd. Ahbabi alkiram, ni neema kubwa sana ya Allah subhanahu kutuafikia kufika kaunti ya Tana River, na kama desturi na ada hatuwezi kutembelea misikiti na Waislamu pekee, bali pia ni vyema tutembelee mandhari ambayo kaunti hii Allah subhana kaineemesha. Miongoni mwa neema ambazo Allah subhana kaneemesha kaunti hii ya Tana River, mojawapo ni mto. Mto huu, Allahu akbar, ni sehemu ambayo kwamba Allah subhana kaneemesha. Na mto huu ni mto Tana, mto ambao kwamba ndani yake kuna mamba, ndani yake kuna kiboko, lakini sasa ni sehemu ambayo kwamba wakazi wa Tana River wanatumia maji ya mto. Haya si maji ambayo kwamba yanapitisha mamba na viboko peke yake, la hasha wakalla, bal ni maji ambayo kwamba haya hata wakazi pia vile vile wanatumia kunywa, kuoga, kupikia, kuoshea vyombo, kuoshea nguo na kadhalika. Hivyo basi mto huu pia vile vile panapatikaniwa samaki, samaki wenye utovu wale, mashallah. Hizi ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wewe ni mkazi wa Mombasa, umepata bahari ya maji chumvi, unaogelea Pirates, unavua samaki wa tangu na wengineo, basi Allah subhanahu kajalia hapa bahari si bahari bali ni mto, mto wa maji tamu, ambao ndani ya mto huu wa maji tamu wakazi wa huku nao vile vile wanapata riziki zao kupitia samaki wenye wa aina yake na tofauti. Ahibati fillah, ukiangalia pambizoni mwa mto huu pana miembe, miembe ambayo kwamba panapatikaniwa maembe. Hii ni sehemu ambayo kwamba inatoa maembe mengi na hata yanayofaa wakazi wa kaunti nyinginezo. Kwa nini niyazungumze haya? Nazungumza haya kuonyesha ukarimu na utoaji wa Allah subhana kwa waja wake. Na mwanadamu popote anapoishi hajatengwa na Allah subhana, yawe ni maeneo ya miji, yawe ni maeneo ya vijijini, Allah subhana hajamtenga mwanadamu kama huyu. Ile ahadi yake ndani ya Qur'an alivyoahidi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Na wala sikuombeni majini na wanadamu ila aabudiwe yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Allah subhanahu akasema, ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kwa wao riziki, wala uridu an yut'imun, na wala sihitaji kwa wao wanilishe. Kwa nini? Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, Mwenyezi Mungu ni mtoa riziki na ni mwenye nguvu na ni mtoshelezaji. Hivyo basi aabudiwe Mwenyezi Mungu kwa watu walioko Mombasa, aabudiwe Mwenyezi Mungu kwa watu walioko maeneo yoyote yale, na vile vile aabudiwe Mwenyezi Mungu kwa watu waliomo ndani ya kaunti ya Tana River, kwa sababu masala ya riziki asbabu tunaziona nyingi: mito inayotoa samaki, miembe inayotoa maembe na mambo mengi ambayo Allah subhana kaneemesha kaunti kama Kama hii. Muislamu, tambua ya kwamba popote ulimwenguni unapoishi, miongoni mwa mambo ambayo kwamba mimi na wewe yatatufanya tulikuwa Mwenyezi Mungu anatupenda na kutujali ni neema zake Allah subhana, ziko nyingi mno. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na lau mtazihesabu neema za Mwenyezi Mungu kamwe hamuwezi kuzimaliza. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La pili ni kulingana na taswira na utukufu wa Mwenyezi Mungu kupitia maumbaji. Kama tunavyoona maji ya rangi hii ya maji, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtu mwingine akiangalia asema, vipi anavyoishi kulingana na rangi ya maji haya. Pia utatufafanulia ustadhi, tuangalie jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anavyompatia mja wake, yani mazingira kutokamana na sehemu ile ambayo anayoishi.
Subhana.
La tatu, maji haya, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda hayatoka wapi na yaenda wapi, na akifika huko ilipokuwa yatangamana na mambo gani?
Naam. Tayyib.
Kwa sababu tunaona yenda, tuna kila siku maji bana yakienda huisha na kule yanakokuwa hujaa. Sasa hatuoni kwa kuliko yajaa wapi na huko kutoka tukani yatoka wapi na wala hayaishi.
Allah. Tayyib. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Ahbabi alkiram, wapenzi wa Kiislam popote ulimwenguni mupo. Alhamdulillah ala ni'mati alislam, tupo ndani ya kaunti ya Tana River, ndani ya mto Tana, mto maarufu katika kaunti ya Tana River. Kaunti hii ina mto ambao kwamba uli nchi nzima ya Kenya hapana mto unaotembeza maji yake kwa kasi inayoonekaniwa, mto mamba wingi waliojaa na viboko kama mto huu wa kaunti ya Tana River. Na iweje wakazi hawa wanaishi ile hali mamba wamewazunguka katika maeneo haya? Mwanadamu amepewa akili na Allah subhana ya kuweza kuwakabili wanyama wengineo, achilia mbali na hatari ya madhara ambayo wanyama wale wameumbiwa kwalo. Ndipo mwanadamu akawa khalifa katika hii ardhi. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, pale Mwenyezi Mungu alipoambia malaika, kangu mimi ni mwenye kujalia katika ardhi kiongozi mwanadamu, kwa kuwa kapewa akili, kapewa nguvu, kapewa uwezo wa kuweza kuwasimamia na viumbe wengineo pasi na tatizo lolote. Ndipo sa ukaona mwanadamu wa kaunti ya Tana River ana uwezo wa kuvuka na dau hili, ana uwezo wa kuvua samaki ndani, achilia mbali kuwa ndani ya mto huu pana mamba. Hata baadhi huvuka hadi sehemu nyingine ile ya upande wa pili kule, achilia mbali sehemu hii kuna mamba. Hii ni kwa ile akili ambayo mwanadamu kapewa, anaweza kufanya timing ya wakati gani ni mzuri kwake kupita na wakati gani ni hatari kwake kupita. Na wakazi wa huku wengi wao hawana maisha ya juu ya kipato, ambao Muislamu anayekaa Mombasa, Muislamu akae Nairobi, maji yake anayokunywa ni maji yaliyotiwa dawa, ni purified water kwa lugha ya Kimombo wanavyoita. Lakini wakazi wa huku maji wanayokunywa wakazi wa huku ni maji haya, maji ya mtoni ndio maji wakazi wa huku wanayokunywa. Angalia ajabu ya Allah subhanahu, hawaendeshi kusikia kwamba wanaendesha, wana kolera, wana diarrhea. Mtu wa mkazi wa Mombasa akinywa kidogo tu maji ambayo kwamba si masafi anaendesha, lakini wakazi wa huku wanakunywa maji sampuli hii, na cha ajabu hawaendeshi na wala hawalazi hospitali. Hii ni hifadhi ya Allah subhana, anawahifadhi waja wake kulingana na hali za maisha ambayo Mwenyezi Mungu kawajalia waja kama hawa. Waislamu, hakika pana ajabu nyingi sana za kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu subhana ni muweza na ni muumbaji. Allah subhana anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
Hakika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kubadili kwa usiku na mchana ni alama kwa wenye mazingatio. Tizama ardhi hii. Hii ni ardhi ambayo kwamba ni mto ambao kwamba unatembea. Mto huu unatembea na hauishi maji yake kushuka na kuzunguka. Hakuna kikomo cha mto. Eti kuna pahala ndio mwisho wa mto maji hayatembei, la hasha wakala, bali mto ni mzunguko wa maji yanazunguka, na hakuna siku maji haya yanasimama kuwa eti yamefika kwenye kikomo. Hii inaonyesha dhahir shahir upangiliaji ulio maalum na ulio mzuri na umaarufu na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi alkiram, tumcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tusiwe wabishi, tusiwe wakaidi, tusiwe watu wenye viburi ya kuwa Mwenyezi Mungu subhana hatumtambui, hatumthamini, la hasha wakalla. Hakuna haja na ulazima wa kumuona, bali ule uwezo wa uumbaji wake ambao kwamba kaumba katika mandhari mbalimbali ni thibitisho tosha kwa Mwenyezi Mungu subhana ni mweza na ana haki ya kuogopewa na ana haki ya kuabudiwa. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Siku ya Kiyama watajilaumu.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Naam, hayo ndio mambo mazuri ambayo kwamba yanapatikana ndani ya kaunti ya Tana River. Ujumbe kwa Waislamu, tunawashukuru sana kwa kutupokea. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba ana shughuli yake, ni ya harusi, ni ya mauidha, ni ya nashid, video shooting, audio recording, wasiliana nasi katika namba unazoziona kwenye skrini yako.
Hapa nitakoma kiwaambia, tuweni na hima kulingania.
Ni VWB Swahili Film Production, our work, your pleasure.
Hapa nitakoma.